Wananchi Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza katika michuano ambayo wamepata mwaliko dhidi ya Augsburg na kupoteza mchezo kwa kufungwa mabao 2-1, huku katika mchezo huo Jean Otosi Baleke akijitambulisha mara baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza katika huo mchezo bila wananchi Young Africans kuweza kumtambulisha kunako kikosi chao. Lakini leo wameshuka dimbani kukipiga dhidi ya TS Galaxy ambao ndo wenyeji huko South Africa. Lakini mchezo huu wananchi Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kunako huo mchezo. Lakini Prince Mpumelelo Dube ameweza kujitambulisha rasmi pia kwa upande wake, japo tayari alikwisha kucheza mchezo wa kwanza, lakini amejitambulisha kama mshambuliaji akiandikia bao la uongozi wananchi Young Africans, bao ambalo hadi tamati dakika 90 za mchezo ukamilika ndilo ambalo limewafanya wananchi Young Africans kuweza kuibuka na ushindi kunako huo mchezo dhidi ya TS Galaxy. Hivyo Prince Dube leo amekuwa mwamba katika kikosi cha Young Africans kwa kuweza kuwafanikisha kupata ushindi huo kunako mchezo dhidi ya TS Galaxy. Wananchi Young Africans wanaendelea vyema zaidi na kinaonekana kitu ambacho wanakifuata huko. Tunajua michuano hii wanaitumia zaidi kama pre-season kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kama hujatazama huu mchezo leo, kocha Gamondi kuna vitu aliamua kuvifanya leo. Magolikipa leo wote watatu ndani ya dakika 90 wameweza kucheza huo mchezo, akianza golikipa Abutwalib Mshery, lakini baadaye golikipa mpya wa Young Africans akajitambulisha, tunamzungumzia Khomeini Abubakari Khomeini, lakini baadaye aliweza kuingia golikipa Djigui Diarra kunako huo mchezo. Hivyo leo kocha Gamondi ameamua kuwatumia magolikipa wake wote kunako kikosi, hivyo tunatambua namna ambavyo hii inatumika kama pre-season. Hivyo kocha Gamondi anahitaji kutumia silaha zake zote kuona namna gani ambavyo wako fiti na namna gani ambavyo wameweza kumuelewa wakiwa katika maandalizi ya mchezo au maandalizi ya msimu mpya, msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mchezo uliobaki ni mchezo wa mwisho ambao utamkutanisha Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs tarehe 28 kabla ya tarehe 30 kuweza kurejea Dar es Salaam kuendelea na maandalizi yao kuelekea siku ya wananchi zaidi, kombe la ufunguzi kufungua ligi, lakini zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mambo ndivyo yalivyo kwa upande wa Young Africans. Maoni yako ni muhimu. Kama umezitazama dakika 90 za mchezo, mchezaji gani mpya ambaye amekukosha katika performance yake leo ambao amecheza uwanjani? Wengi wamekoshwa na performance ya Duke Abuya. Utatuambia kwa upande wako, umekoshwa na performance ya mchezaji gani? Utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari wewe ni mwanafamilia wa Mtanange TV, ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.